MARAMOJA, kijana kutokea Kongo, Elie Mpanzu Kibisawala, baada ya kuimbwa sana, ana furaha, anacheza chini ya kiwango.
Oe.
Mechi mbili hizi tunaanza kumuona Mpanzu yule aliyekuja mwanzo. Jana kafunga, lakini alitengeneza nafasi ya wazi kwa Kibaila. Kiwango cha Elie Mpanzu unakionaje mwendelezo wake?
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeona mchezo wa mpira? Mchezo wa mpira hauna tofauti na ukuaji wa binadamu, hauna tofauti na utafutaji wa binadamu. Ukuaji wa binadamu unatoka hatua kwenda hatua. Umeona kuna kipindi mwili umeona utakuwa upo sawa kiafya, kuna kipindi mwili utakuwa upo sawa kiafya. Ndio utafutaji hivyo hivyo. Kuna kipindi unapata, kuna kipindi unakosa, si ndio? Ndio mchezo wa mpira. Mpanzu alivyokuja alituonesha ni mchezaji wa aina gani. Kiwango alichotoka nacho FC Vita Congo ndio kiwango alichokuja nacho hapa. Lakini tunakubali changamoto za nje ya uwanja, mojawapo kufiwa na mtoto wake. Umeona? Kingine tunajua kuna mambo mengi sana Mpanzu alipitia ya nje ya uwanja, si ndio? Hatuhitaji kuyarudia kwa sasa, lakini mimi nakukumbusha kitu kimoja. Umemwona Elie Mpanzu? Elie Mpanzu ni mchezaji bora sana, na ukitaka kuamini kama Elie Mpanzu ni mchezaji bora, nenda kaikague mechi ya jana, kakague goli alilofunga Mpanzu, si ndio?
Ndio.
Kwa nini alijitangulizia? Umeona? Na kipindi anajitangulizia, wale watu ambao walitakiwa wamsaidie kwenye kupiga assist walikuwa wapo wapi?
Ndio.
Na kwa nini alienda kuamua kupiga moja kwa moja likawa goli?
Ndio.
Alafu ukitaka kuamini kama Mpanzu ni mchezaji bora, kaangalia ile pasi aliyompa Bashiru.
Ndio.
Ndio kitu ambacho tulikuwa tunachokiongea
Kwa Elie Mpanzu.
kwa kina Libasse. Hakuna raha kama kucheza na Mpanzu na Chama. Kwenye riziki wanakupa riziki. Umeona, kwenye riziki yao kama yao wanaenda kuamua hii ni yetu.
Ndio.
Umeona?
Pata
Mpanzu wanamuonesha kabisa Bashiru, mimi naweka hapo. Lakini ule mtoto hakuwa tayari.
nenda pale.
Mpanzu akaeka pale pale. Kamnyima assist. Mpanzu anapata dakika chache za kucheza, lakini kaangalie namba zake. Mpanzu ana dakika chache za kucheza, kaangalie namba zake, alafu nenda kakague namba za wachezaji wa Simba wanaocheza muda mrefu.
Ana goli 3, amehusika kwenye assist 5.
5, maana yake kachangia kwenye goli 8.
Goli 8.
Nitajie mchezaji gani wa Simba kachangia goli 8 zaidi ya Mpanzu?
Hakuna.
Ushanielewa? Sasa Mpanzu kama anapata muda wa kutosha, alafu anapata riziki ndani ya box, anafanya utulivu, mechi moja Mpanzu anaweza kukupa assist hata 4. Hanaga tabia ya uchoyo. Na hata kama kileta uchoyo sio mwendelezo Mpanzu.
Kibisa wala. Ndio.
Tumeona alivyoingia Simba, na hata tumeona kipindi Mpanzu yupo chini kiwango chake kilikuwa kimepungua, hakina ubora kama mwanzo. Vile vile alikuwa mazingira yake sio uchoyo. Hata Mpanzu akikuletea zile anao wanao, atapiga assist ambayo ifike au isifike.
Ndio.
Lakini unakuta off target anapiga zile ambazo zinambidi apige.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo Mpanzu anajitafuta vizuri.
Kupata vizuri.
Mimi ni mchezaji ambaye umeona, Mpanzu ni mchezaji ambaye mimi namuombea dua, si ndio?
Ndio.
Apate mwendelezo wa kutosha, kwa sababu Mpanzu akipata mwendelezo wa kutosha, mimi nakwambia Selemani Mwalimu, Libasse, Aniseti, Chama mwenyewe, utaona kama mabadilishano ya Yanga, anafunga Pacome, anafunga nani, anafunga nani.
Bana, mbariki Mpanzu.
Kwa sababu gani?
Blaza, wewe mwana sports.
Wanagawana riziki.
Blaza, wewe mwana sports. Wewe blaza mwana sports.
Jana nikiwa naangalia mpira wa Simba, kuna sehemu nimetulia zangu, kuna mtu akasema bwana huyu Mpanzu
Wewe blaza, wewe mpira unaojua blaza, wewe mwana sports.
Ndio.
akiwaka hivi hivi Anicet Oura anaweza akatusubiri.
Wewe mwana sports blaza.
Yaani huyo kaongea jambo zuri sana. Libasse, Aniseti, mmoja wapo anaenda kupoteza namba kwa Mpanzu. Kama kocha wa Simba atatumia mshambuliaji mmoja, maana yake nazungumzia Selemani Mwalimu, kama so atarudishwa kikosini au Mwangosi, si ndio?
Ndio.
Kama atatumia seka mmoja, Mpanzu anaenda kuchukua namba ya winga mmoja, aidha Aniseti au Libasse. Kwa sababu gani? Ya uchoyo wao.
Ndio.
Lakini kama kocha wa Simba ataenda bila seka, basi Mpanzu ataanza na hawa wachezaji wawili.
Anacheza.
Twende pale ukazime Mpanzu.
Anacheza blaza.
Nenda kazime, mfano mdogo na kutolea.
Anacheza blaza.
Umeona jana alivyomuondoa Selemani Mwalimu, kaenda kuboost, kumwangalia Aniseti, Libasse, Mpanzu, Chama.
Ino wanachezaje, kaona timu ina flow. Na timu kwa nini je ime flow? Timu ime flow vizuri baada ya kuingia Mpanzu, si ndio?
Ndio.
Kwenda kutoa riziki kwa kila maeneo, si ndio? Anaenda kulazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi, kwa sababu lile goli alilofunga Mpanzu kalazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi. Yaani sasa mimi nimeamka asubuhi namwambia mke wangu, oya mimi naenda kutafuta hela.
Ndio.
Ogopa sana hiyo kauli.
Mimi naenda kutafuta hela.
Unajua kuna kauli mbili asubuhi.
Ndio.
Ukimsikia mwanamume anamwambia mke wake mimi naenda kazini, umeona kuna sehemu maalum, mke wangu mimi naenda kutafuta hela.
Kuna sehemu maalum.
Oya, huyu anatafuta hela kwa njia yoyote,
Hiyo haina sehemu maalum. Anayoijua yeye.
sijui unaelewa. Sasa ndio Mpanzu.
Kupata vizuri.
Mpanzu sawa sawa, asubuhi Mpanzu asubuhi anaaga, mimi naenda kutafuta nafasi sehemu hakuna nafasi, ndio goli la Mpanzu.
Twendeni pale.
Twendeni pale.
Anamwekea Aura, Aura anamwekea tena, mambo ara, twendeni pale.
Sasa kama kocha wa Simba Steve Barker atatumia watu watatu, Aniseti, Libasse, Mpanzu pale mbele pale kutoka kuna moto sana. Lakini kama atamtumia Selemani Mwalimu, Mpanzu kwa muendelezo alioonyesha katika hizi mechi za karibuni, kuna mtu anaenda kumtoa, anaenda kuchukua namba yake pale. Na vitambeba vitu hivi, analazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi, na akiipata anaangalia nani kakaa kwenye riziki.
Kwa viwili.
Umeona, mtu ambaye alokaa kwenye riziki anaenda kumpa riziki. Haujakaa kwenye riziki, ile riziki anaenda kuiamua wewe yeye, afu kwenye matukio mazuri. Kwa hiyo Elie Mpanzu Nkibisawala anarudi kwenye ubora wake.
Miongoni mwa vitu ambavyo mara moja hata wewe mwenyewe unavitamani ni kumuona yule Kibisa Wala aliyekuja mara ya kwanza hapa Bongo.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona kwamba kwa mwendelezo huu taratibu taratibu, unaiona ile fomu inaweza ikarejea kwa Mpanzu?
Ile fomu yake inaweza ikarejea kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, si ndio? Akipata nafasi. Kitu cha pili, si ndio? Wachezaji wenzake wakiwa wanatoa ushirikiano kwa Mpanzu. Unajua wewe unaweza ukawa bora, si ndio? Lakini wenzako hawahitaji kuwa bora. Sehemu ya riziki hawakupi. Umeona, sehemu ya counter attack mipira hawakupi. Unakuwaje bora?
Uwezi.
Hauwezi kuwa bora. Sasa hivyo vitu viwili, akipata nafasi, umeona, ya kutosha, alafu wachezaji wenzake, umeona, wakiwa wana umoja na Mpanzu, haki lillahi, mimi nakwambia Mpanzu yule atakuwa mara mbili zaidi ya yule. Kwa sababu yani kwenye maisha mpende sana yule mtu ambaye anayekubali alipokosea.
Mpanzu yule.
Unajua mtoto anayekubali alipokosea ujue rahisi kujifunza na kashakubali kujifunza kuliko yule mtu ambaye kakosea afu hataki kukubali.
Ni kweli.
Mpanzu kakubali kama yeye kiwango chake kimedrop. Ndio maana ushai kumsikia Kasusa kwa nini Libasse anacheza? Ushai kumsikia Kasusa kwa nini Aniseti anacheza?
Sijawahi kumsikia. Sijawahi kumsikia.
Sasa Mpanzu anaenda kujifunza kupitia hawa wawili, wapi wanapofanya makosa yeye akarekebishe. Umekiona kiwango jana alichokionyesha Mligo?
Nimekiona.
Umeona? Sasa ukisikia hivi, ukisikia maendeleo ya mpira ndio yale anayoonyesha Mligo na Nickson Kibabage.
Ndio.
Mligo ni mchezaji mzuri sana kwenye kukaba kuliko Nickson Kibabage.
Ndio. Ndio.
Nickson Kibabage ni mchezaji mzuri sana kwenye kushambulia kuliko Mligo.
Ndio.
Sasa jana Mligo kaenda kukupa vyote viwili.
Kakaba na kashambulia.
Sasa Nickson Kibabage kuna kitu ataenda kujifunza kwenye uwanja wa mazoezi. Oya, huyu mimi ataniweka benchi kwa sababu kwenye madhaifu yake kashafanyia marekebisho.
Anafika.
Sasa hivi anashambulia na jana akapiga assist. Ukiacha assist, angalia utulivu wa kuvunja mistari miwili. Angalia utulivu alivyokuwa anacheza na winga yake kule Aniseti, walivyokuwa wanapishana. Angalia utulivu alivyokuwa anaiunganisha timu kupitia Ino Mligo huyo, si ndio?
Ndio. Ndio. Antoni huyo.
Sasa Nickson lazima atarudi kwenye ubora wa kukaba kwa sababu huyu tayari kashakuwa dozen ana 12. Mimi nina 10, nahitaji 2.
Lazima nizipate.
Lazima nizipate. Sasa ukisikia maendeleo ya mpira ndo yale.
Na nyinyi wana Simba mnapenda.
Wewe unaenda kujifunza, mona, kwenye madhaifu ya mwenzako na mwenzako anaenda kujifunza kwenye madhaifu yako.
Ndio.
Madhaifu ya Nickson Kibabage kwenye kukaba, madhaifu ya Mligo kwenye kushambulia, si ndio?
Ndio.
Lakini Mligo jana akaenda kutuonesha, wanangu, Nickson Kibabage akirudi afanye kazi.
Blaza, mimi namba hiyo naitaka hiyo.
Umeelewa? Sasa ndo tunarudi pale pale kwa Mpanzu. Ndo tunarudi Mpanzu anaikuwa benchi alalamiki, anakubali hawa wanaocheza wamenizidi.
Kwa Mpanzu.
Lakini hawa binadamu wana madhaifu, madhaifu yao nini? Ni wachoyo.
Ndio.
Mimi sitaki kuwa mchoyo.
Wachoyo, mimi sitaki kuwa mchoyo. Ndio maana Mpanzu unaweza ukampa dakika 10 akakufanyia tukio. Kwa sababu gani? Anatumia madhaifu ya wenzake.
Bwana, wao si hawafanyi, mimi nafanya. Bwana, MARAMOJA bwana, mimi nashukuru sana, na miongoni mwa vitu ambavyo tunaenda kwenye muungano, tunaenda kwenye muungano.
Ndio.
Unaiona timu yako nafasi ya kwenda kutoa ubingwa huo?
Tukapambane kwa sababu Yanga hajapeleka timu B.
Ndio.
Yanga hajapeleka, Simba hajapeleka timu B.
Timu B.
Azam hajapeleka timu B. Si ndio?
Ndio. Singida.
Singida hajapeleka timu B. Si ndio?
Ndio.
Ukiangalia kwenye mzunguko wa ligi, si ndio?
Ndio.
Hizi timu ambazo nilizokutajia, si ndio?
Ndio.
Raundi ya kwanza tumecheza na Yanga, hatujapata matokeo mazuri ingawa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tulistahili kupata matokeo mazuri kwa sababu Yanga jinsi alivyocheza na Azam hivyo hivyo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini yale mashindano ni ngumi jiwe, sio ligi.
Ndio.
Ni ngumi jiwe, ukipigwa nje suluhu penati. Maana yake lazima apatikane bingwa. Sasa hawa watu wawili kama unapishana nao kwenye ligi, si ndio? Unatakiwa ujiandae sana kwenda kupishana nao kwenye mashindano ya kuamua.
Kwenye ngumi jiwe tena.
Sasa kama tunahitaji kombe la muungano, si ndio?
Ndio.
Tujiandae kumfunga Simba, tujiandae kumfunga Yanga, kumfunga Azam, kumfunga Singida.
Singida.
Lakini kama tunajiandaa kutoa nao suluhu, sisi hatupo tayari kuchukua lile kombe kwa sababu penalti hazina mwenyewe.
Ampo hakuna ufundi. Shukrani sana baba.
Pamoja sana champion.
Poa poa.